Nipo hapa kwenye banda hili la TCAA CCCC ambayo ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma ya usafiri wa anga Tanzania. Sasa tuangalie baraza hili lina kazi gani? Naam, na mbele yangu kuna afisa hapa naye atatudadavulia kuhusiana na baraza hili. Naam, habari yako?
Salama, kwa jina naitwa Rashidi Mgoya, ni afisa wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Usafiri wa Anga ni chombo kilichoanzishwa na sheria ya Bunge. Kazi yake ni kutetea maslahi ya abiria. Moja ya majukumu yake ni kutetea maslahi ya abiria, haki zao na wajibu wao pindi wanapotumia usafiri wa anga. Pia vile vile kuna mambo ya kuzingatia pindi unapotaka kusafiri, especially kwa safari za nje. Kwa mfano, unatakiwa uwe na pasipoti, abiria anatakiwa awe na visa, abiria anatakiwa awe na chanjo za magonjwa tofauti tofauti kulingana na sheria ya nchi husika anayokwenda. Wakati mwingine inatokea msafiri anasafiri, amecheleweshwa kufika, au vile vile begi lake limeharibika, au begi lake limefika lakini vifaa vimechomolewa. Kuna taratibu ambazo anabidi azifuate ili aweze kupatiwa fidia. Kwa hiyo sisi pia tupo kwa ajili ya kuwafahamisha abiria kwamba kunapotokea matatizo, kuna taratibu ambazo wanatakiwa zifanywe ili abiria aweze kulipwa. Lakini baraza, sisi kazi yetu sio kulipisha shirika la ndege fidia. Sisi kazi yetu imejikita kwenye elimu na kufahamisha wajibu juu ya abiria.
Huyo alikuwa ni afisa kutoka hapa banda la TCAA CCCC. Nadhani kama mtumiaji wa usafiri wa anga kwa sasa utakuwa umefahamu baadhi ya haki zako kama mtumiaji wa usafiri wa anga.